Kabisa kabisa kabisa. Niwashukuruni wenzetu wadau katika mpira wa miguu ambao ndio nyie waandishi wa habari, na kwa uzito huo huo niwashukuru kwanza partners wetu katika mashindano haya. Partners wetu katika mashindano haya ambao kwa hakika wamesaidia kuhakikisha mashindano haya yanafanyika na yameratibiwa hata ngazi ya juu ya CAF, ni hawa wakilishi wa federation zetu mbili za Kenya na Tanzania, TFF na FKF. Wamefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba mashindano haya ya SportPesa Cup yanapata hadhi inayostahili, na ndio maana hata zile changamoto zilizokuwepo katika mashindano ya mwaka 2017 na 2018 kwa kiasi kikubwa kabisa, kama sio yote, ni changamoto ambazo zimejaribiwa kuondolewa. Changamoto zenyewe zilisababisha wengine wakapata sababu kwa nini timu za Tanzania hazifanyi vizuri, wakasema mashindano yanafanyika baada ya ligi ya Tanzania kumalizika, hivyo wachezaji wanakuwa wamemaliza mikataba, wengine wamepata likizo. Kwa hali hiyo hata wawakilishi wa Tanzania walikuwa hawafanyi vizuri, kitu ambacho wanavyosema wao wenyewe kimewapa nafasi kubwa sana wenzetu wa Kenya kuweza kumiliki kombe hili kwa mara mbili, na wakapata zile faida zote ambazo mashindano haya yanaleta. Sasa wakubwa hawa wanaoendesha michezo hii wakakubaliana kwamba okay, ili mashindano yaendelee kuwa mazuri, hebu tuweze kutafuta njia ya kuondoa hizi challenges, si ndio? Tumeziondoa challenges. Sasa hivi mashindano yanafanyika katikati ya msimu wa ligi hapa Tanzania. Kenya bado inaendelea, na Kenya ligi bado inaendelea, imepamba moto. Hivyo hakuna timu ambayo samahani, nitatumia neno ambalo sio zuri, itafanya mzaha katika mashindano haya. Na nimekuwa nikisisitiza hili, sijui kwa upande wa Kenya, lakini Kenya huwa hawafanyi mzaha hata siku moja. Wanaleta vikosi vinavyotakiwa. Sisi tumekuwa tukifanya aina fulani ya mzaha huo, lakini kwa sababu nilizozieleza this time around. Na ndio maana wakati naingia nikakutana na mwalimu wa Young Africans na viongozi wao, nikawaambia sitaki aibu, tunataka mtuletee timu yenu mnayoiamini. Sasa hivi nimeingia nimekutana na Kisiwa. Kisiwa nafahamiana naye miaka mingi sana. Nikamwambia sitazungumza na wewe, simekuambia bwana, ukituletea timu ya pili, tunataka utuletee timu ya kwanza. Tunataka tuone ile cream ya timu zetu zile. Singida walete ile cream yao, Mbao Wabishi walete timu yao ile, Young Africans, ili tuweze kuonana hapa uwanjani, watu wapate kufaidika, mpira wa miguu ufaidike, kwa sababu hapa tunachotaka ni the sport itself, football as a sport i benefit, and it will only benefit if there is seriousness among participating teams, ambayo hiyo ndio tunayotaka kuipeleka. Na wamenipa assurance kwamba timu hizi ambazo zinakwenda katika mashindano hakika zitachukulia mashindano haya on a serious note, very high serious note, kuhakikisha kwamba mshindi anapatikana kupitia talents uwanjani na atakayekuwa amejitayarisha vizuri na kucheza vizuri, kwa sababu kombe la SportPesa lina faida kubwa sana. Nataka niwaambie, na ndio maana leo hii mnaona tuna partners wengine ambao pia nataka niwashukuru MultiChoice, niwashukuru TBC, Uhuru FM, Mbeya Highlands, Sahara, kwa sababu hizi wamekuwa ni partners katika mashindano haya, kwamba ni mashindano yatakayoangaliwa dunia nzima. MultiChoice wamededicate SuperSport 9, wamededicate SuperSport 9 kuonyesha mashindano haya. So it will be viewed throughout the world. Kwa sababu hiyo hata production team imetoka mbali sana, Portugal imekuja kwa ajili hiyo. Si kwamba tunadharau Talents na uwezo au professionalism uliopo, hapana. Tungependa hata wenzetu hapa wajeweze kujifunza kidogo juu ya masuala ya production. Sisi tuna very good production teams here in Tanzania and Kenya as well. Lakini tuliona kama vile ilivyo kwa marefarii, tulete marefarii kutoka nje waje watusaidie, tuondoe hata ile dhana ya upendeleo wa aina fulani. Sasa kutokana na hili, nataka niwahakikishie Watanzania na nyie waandishi wa habari kwamba mashindano sasa yako tayari and we are ready. Na kwa kuwa tuko tayari, mtaona kwamba hata hao partners wetu wote wako tayari nao. Kwa kipindi kirefu wenzetu kutoka Kenya wameshakuja, wenzetu kutoka Tanzania wamekuwa wakikutana. Hivyo michuano hii sasa ambayo itashuhudia timu 8 iko tayari. Na tungependa tuwahakikishie kwamba hata timu zile kuingia Dar es Salaam tayari. Na mtakuwa na interviews na viongozi wa timu hizi ili kuweza kupata wao wana